Bwana, mambo vipi?
Mambo poa, mambo poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri, niko vizuri.
Umekuja kuangalia mpira mzuri wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mtibwa Sugar.
Nimekuja kuwaombea dua tena kuangalia kama wanaweza kutusogelea, kwa sababu wengi wanajua kwamba Yanga anaweza kukaa kileleni, lakini Mtibwa sio timu ndogo wala sio timu ya kubeza. Maana najua wenzangu bado wana cham nyingi ambao wanakuja kukutana nazo kwamba wanashinda, lakini bado dua nyingi zinakuwa za watu wengi. Lakini akiwa amekaa mbele ujue kwamba bado mnyama hajacheza. Mimi naamini hivyo. Yeah.
Lakini hata msimu uliopita ilikuwa hivyo hivyo yani. Nyie mlikaa juu akawashusha.
Ni wengi wao ambao nawaambia kitu kimoja kwamba sisi tunataka kukiangalia, sisi tunafundisha football Tanzania. Simba kimekuwa chama kizuri cha kufundisha football Tanzania. Niko hapa kuangalia wanakuwa wanakwama wapi. Maana unaona Simba sasa hivi amempita pointi 2. Yeye yuko nyuma ana 4, huyu ana 6. Wapi wanabidi wajifunze, ninabidi wapambane. Sasa na mimi dua ziko nyingi, aidha za kuombea Mtibwa waweze kuwapiga ili wazidi kukaa chini ili niweze kusonga mbele mimi kama mimi.
Lakini unavyotaja pointi mbili kama vile nyingi mzee, mbili chache sana.
Mbili hazijawahi kuwa ndogo kwa sababu kuna watu walipitwa hata goli moja wakachukua kombe. Pointi moja na yenyewe inaweza ikawa ni kubwa kama unafikiria England. Man City ishampita Liverpool pointi moja na akachukua ubingwa. Kwa hiyo ukitaka kunileta huku pointi mbili bado ni nyingi sana, ndio tunatamba nazo hizo wana Simba.
Pengine mara baada ya leo Yanga kucheza mechi yako unaionaje pia kuelekea mechi yako dhidi ya TRA?
Ni mechi ambayo itakuwa nzuri sana na ni mechi ambayo tutakuja kufundisha, kwa sababu juzi watu wamelalamika sana, tumekosa magoli, tumekosa magoli. Kumbe ilikuwa ni hapana, sisi tulikuwa tunatafuta, tushafuzu, tunalinda heshima ya nyumbani kwamba tusifungwe goli hata moja. Kwa hiyo kitu ambacho tulikuwa tunakiangalia, ambao tulikuwa tunakibakisha kuja kuonesha nani atanyeshewa mvua, ni mechi ya TRA ambao wanabidi wajipange kuogelea magoli mengi ambao tuliyabakisha mechi ya juzi.
Bana, Yanga wameleta kocha wa sayansi. Kocha la sayansi, scientific coach. Bana, vipi pressure upande wenu mara baada ya kumwona Pedro Goncalves kutambulishwa?
Unajua sasa hivi tunatembea na mwendo wa matatu, boli litembee. Sasa sijajua mwendo wa matatu, boli litembee. Vyeti tuachie wengine. Yeah.
Amesema vyeti
Vyeti tuachie wengine.
ila ni mwendo wa.
Mwendo wa matatu, vyeti tuachie wengine.
Lakini kocha wa Yanga unamzungumziaje? Yanga wamepata kocha ama ni kawaida tu?
Siwezi kumbeza zaidi kwamba hawajapata kocha. Nadhani ni kocha mzuri sana, lakini tunaangalia tunampima wapi huyo kocha, ni kwenye mapambano ambayo tuko nayo, ambayo tumeyamaliza juzi na ambayo tunaendelea nayo. Ila ninachokiomba kwangu ni kwamba wengi wa Tanzania tujaribu kuwa tunajifunza kuangalia mpira, nani anasonga mbele zaidi. Kama Simba tumezoea kukaa tunapeperusha bendera kila siku, tunahitaji na wenzetu wajaribu kusogea tunakokuwa tunasogea.
Shukrani sana.
Nakushukuru sana.